Dunia ikiwa inaadhimisha demokrasia, Tanzania demokrasia na haki viko kifungoni, viko mahakamani. Tuko gerezani kwa maana mwenyekiti wetu yuko kwenye kuta za gereza. Tuko gerezani kwa maana chama cha CHADEMA kimewekewa gereza la vifungo mbalimbali na vizuizi mbalimbali kwa viongozi. Tuko gerezani kwa maana ya Watanzania hawana uhuru wa kuchagua viongozi wanaowataka. Kuna kitu kinaendelea kinaitwa uchaguzi, lakini kimsingi si uchaguzi. Ndio maana sisi tumechukua msimamo wa no reforms no election. Kwa hiyo niwaombe wapenda haki wote, wapenda demokrasia wote kujumuika kwa wingi siku ya Jumatatu tarehe 15 saa 3 asubuhi, tuje tuadhimishe siku ya demokrasia hapa mahakamani kwa kuona haki ikitendeka kwa mwenyekiti Tundu Lissu. Na haki hiyo aliyoiomba mwenyekiti Lissu ni kwamba ile committal proceedings, yale mashauri ya ukabidhi yaliyofanyika Kisutu yafutwe, na yakishafutwa, kwa sababu mamlaka ya Kisutu haina haki tena, haina mamlaka ya kusikiliza jambo hilo, asirudishwe mahakama ya Kisutu. Na kwa sababu kule alikokamatiwa Mbinga hakuna kesi yoyote iliyofunguliwa dhidi yake, ameomba mahakama imwachie huru. Kwa hiyo niwaombe Watanzania bila kuingilia uhuru wa mahakama, tarehe 15 mwezi Septemba saa 3 tuje hapa tuadhimishe siku ya demokrasia, tusikilize uamuzi wa mahakama tukiwa na matarajio kwamba haki itatendeka kwa mwenyekiti Tundu Lissu kuachiwa huru. Tuendelee na mapambano ya no reforms no election. No reforms, no election. No reforms, no election. No reforms, no election. Asanteni sana.